Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tukiendelea kuzungumzia Uislamu wetu, na katika jumla ya mambo ambayo tumezungumzia ni masala ya malezi katika Uislamu, na yote haya ambayo tumezungumza yanasababishwa na familia au usra katika Uislamu. Unapozungumzia ama tunapozungumzia malezi na tukimzungumzia mwanadamu na tukizungumzia haki za binadamu na haki ya wasiokuwa Waislamu, yote hayo msingi wake ni hawa wanaozungumziwa, namna walivyopatikana wakawa wao pia watazungumziwa. Yani hatuwezi kuzungumzia haki za watoto ikiwa watoto hawa kwanza walipatikanaje, walizalikana vipi, walizaliwa vipi. Hatuwezi kumzungumzia mwanadamu kama mwanadamu kabla hatujazungumzia mwanadamu huyu ameundwa vipi mpaka akawa mwanadamu, amezaliwa vipi. Hili latupa ulazima au dharura ya kuzungumzia namna ya kuunda familia katika Uislamu. Na tutasema kwamba Uislamu na familia. Tutazungumzia Uislamu na familia kwa msingi wa Kiislamu taban, namna ya kuunda familia. Masala ya ndoa katika Uislamu yamewekwa wazi katika aya za Qur'an na yamewekwa wazi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba asli ya Uislamu katika kuchunga makasidi ya sharia ya Kiislamu, yani sheria imekuja kuchunga mambo fulani lazima yachungwe, ndio misingi ya sheria ya Kiislamu. Jambo la kwanza, lazima kuhifadhiwa, yani hifdhu nafs, kuhifadhiwa nafsi ya binadamu, kuhifadhiwa roho ya binadamu, kuhifadhiwa kizazi cha binadamu, hifdhu nasl, lazima kuhifadhiwa kizazi cha binadamu. Dini imekuja kuhifadhi. Kuhifadhiwa mali, kuhifadhiwa dini na kuhifadhiwa yani cheo cha mtu au sharafu ya mtu, ardh ya mtu. Haya mambo yanajulikana maqasidu sharia, yani makusudio ya sheria, yani sheria imelenga kudhibiti haya mambo. Kudhibitiwa dini, dini lazima ihifadhiwe kwa sababu umma hauwezi kuishi bila dini. Nafsi ya mtu lazima ihifadhiwe, tukikusudia kwamba binadamu roho yake lazima ihifadhiwe. Dini imekuja kuhifadhi roho za watu kama vile ilivyokuja kuhifadhi dini ya watu. Sheria imekuja kuhifadhi mali ya watu, property za watu lazima zihifadhiwe katika Uislamu. Maqasidu sharia ni katika jumla ya mambo yaliyolengwa na sheria ya Kiislamu ya kimsingi. Nasl lazima zihifadhiwe, yani nasaba za watu au yani namna ya familia zinavyoundwa, nasl lazima zihifadhiwe, nasaba za watu. Vile vile lazima kuhifadhiwe ardhi ya watu, vyeo vya watu, heshima ya watu lazima ihifadhiwe. Kwa hivyo mtu atakapoenda kinyume na yote haya ama moja katika haya, atakuwa amekhalifu nidhamu ya dini na nidhamu ya sheria. Yaani wewe ukiua umeenda kinyume na dini, ukifanya ubaya wowote juu ya property za watu umeenda kinyume na dini, ukikosea watu heshima na kuwafedhehesha na kutowahifadhi umeenda kinyume na dini, na usipohifadhi familia za watu, nasab za watu, utakuwa umeenda kinyume na dini. Na vile vile vyeo vya watu, nasaba za watu, vyeo vya watu, dini ya mtu na mali ya mtu na nasaba ya mtu na nafsi ya mtu, roho za mtu. Haya yote ni mambo yamehifadhiwa na dini na yajulikana, yaitwa maqasidu sharia. Haya ndio makusudio au malengo ya mambo yaliyodhibitiwa na kuhifadhiwa kisheria. Sasa katika kuhifadhiwa mali, kukawekwa mtu atakayeiba amewekewa sheria maalum ya kuwekea yani punishment maalum au hukumu maalum. Pale unaposikia katika Uislamu mtu akiiba anakatwa mkono, si kwamba Uislamu umekuja kukata mikono ya watu, ni kwa sababu Uislamu unahifadhi mali ya watu. Kwa sababu ya kuhifadhiwa dini ndo ikawekwa, hata kama italazimu watu kwenda kupigana na wapoteze roho zao na nafsi zao, ni kwa sababu Uislamu unataka mtu ahifadhi dini. Pale unaposikia mtu dini kuhifadhiwa au mali kuhifadhiwa, ni kwa sababu ya kukatwa mtu mkono ama kuwekewa adhabu ya kutosha kwa sababu ya kuiba. Na pale mtu anapoharibu ardhi ya mtu, cheo cha mtu, pale anapoenda kuzini, ndo pale anapopanishiwa na kupewa adabu kwa sababu ameenda kuharibu sharafu ya mtu na privacy ya mtu na heshima ya mtu. Yani haya mambo yamewekwa katika Uislamu kwa nidhamu ambayo kila mmoja atahifadhiwa mali yake, dini yake, roho yake, familia yake, cheo chake na heshima yake, yote haya yamehifadhiwa. Sasa katika jumla ya kuhifadhi vyeo vya watu ama kuhifadhi nasl, yani nasaba za watu. Nasaba tunamaanisha ukoo wa mtu. Ni pale Uislamu ulipoharamisha zina na ikaharamisha liwat na mengineo na ushoga na mengineo, ikatuwekea nidhamu maalumu ya ndoa ya kuoana. Sababu ya kuoana ni kuhifadhiwa nasaba za watu na ile ufamilia wa watu na yani ukoo wa mtu kusichanganyike. Mtoto huyu babake hajulikani ni mwingine, dadake amezaliwa naye mama moja, babake hajulikani ni mwingine, mamake mwenyewe babake hajulikani kama ni aliyejinasibisha naye ama ni mwingine wa kando. Yani Uislamu kwa ufupi hautaki mipango ya kando. Ndio tunazungumzia nidhamu ya ndoa katika Uislamu, kwa sababu hatukimbilii kwenda kulea watoto ikiwa hatujaanza kuwa protect kuanzia yani ndoa iliyokuwa sahihi na ndoa iliyokuwa sawa. Watoto watakapozaliwa bila ndoa ya halali kiislamu wanajulikana watoto wana haramu. Kuna baadhi ya rights watanyimwa kwa sababu wao wamekuja kwa njia ambayo si sahihi. Na mtu katika Uislamu pale anapopigwa hadi au anapopewa sheria ya kuuliwa, ikiwa mtu ameoa na amezini na mwanamke, basi huyu mtu atapigwa mawe mpaka afe, kwa sababu ameoa, hana sababu ya kwenda kuzini na ameenda kuzini. Huyu anafaa kuondoshwa ulimwenguni kwa sababu huyu anataka kuleta product ambazo kwamba hazikubaliki. Yani ile factory lazima ifungwe kwa sababu analeta product chafu. Na mtu barobaro ama mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao hawajaoa na hajaolewa, wanapoenda kuzini wanapigwa mboko 100 kila moja, kwa sababu ya kukatazwa na yani ya kupanishiwa na kupewa adabu ya kutofanya tena machafu kama hayo, kwa sababu wanafikiria kwenda kuleta product nje ya factory yenyewe. Hakuna factory, yani ile factory ni ndoa, familia. Sasa wao hata familia hawajaunda na wao wenyewe hawajaolewa tangu mwanzo, na huyu hajaoa na huyu hajaolewa, wanataka kuleta mambo kiholela. Ndo Uislamu ukaweka nidhamu ya kuchunga watoto wasizaliwe kiholela, watoto wasizalike bila ndoa ya kisheria ya kufuata dini. Hakuna mambo ya come we stay au come tukae pamoja tuzae, harusi itafanywa baada ya miaka 10 na baada ya watoto 10. Nidhamu hii katika Uislamu hakuna. Mambo ya kwenda kupima kwa ma DNA na nini, hii imezuka kwa sababu ya kuhakikisha mtoto huyu babake ni nani. Lakini Kiislamu DNA ya kwanza ni kwamba mtoto huyu amezalika ndani ya ndoa. Yaani hapa kuna watu wawili wameoana, mume na mke wameoana, mtoto akazaliwa. Na nidhamu ya mtoto kuzaliwa pia, ikiwa baba anashuku huyu mtoto si wangu, pia Kiislamu iko nidhamu hiyo na iko sheria hiyo. Na hapo Uislamu utakubali hata DNA itumike kwa sababu ya kuhakikisha huyu mama hajaenda kinyume, hajaleta mtoto haramu ndani ya familia ambaye ilikuwa imekuwa protected na ndoa ya Kiislamu. Vile vile baba atakapoenda kuzaa kwengine akadai kwamba yule mwanamke alimuoa na kumbe hajamuoa na akazaa, yule baba naye atakuwa amefanya kinyume, kwa sababu ameenda kutafuta mtoto kwa mwanamke ambaye si halali wake wala hakumuoa kwa njia ya sheria ya Kiislamu. Sasa tuje katika utengezaji wa familia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya ya Qur'an, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia miongoni mwa utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na dalili zake na miujiza yake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwaumbia kutokamana na nyinyi wenyewe nafsi zenu wanadamu, kuwaumbia wanawake, azwaj, yani mbegu ya pili ya kike. Kwa hiyo hapa tunazungumza Kiislamu, hakuna mambo ya marriage ya same sex. Tunazungumzia marriage ya yani jinsia tofauti, mume na mwanamke, kike na kiume. Hapa hatuzungumzi ndoa ya mume na mume wala mke na mke. Katika Uislamu nidhamu hii hakuna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuwekea nidhamu hii akituambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, miongoni mwa utendakazi wake na dalili zake na aya zake Mola ni kuwaumbia kutokamana na nyinyi wenyewe wanadamu, sio kutokana na majini wala wengine wala hayawani wala mifugo. Aliwaumbia wanawake waliotokana na nyinyi wanadamu, yani sisi sote tumetokana na wanadamu. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya ndoa ni lazima kuwe ni kati ya mwanadamu na mwanadamu kwanza, sio mwanadamu na majini wala mwanadamu na hayawani. Kama wanadamu wengine walivyokosa mipaka na kupita mipaka, mwanamke akijiozesha mbwa, yani mwanamke huyu mbwa ndio mume wake, au mwanamume huyu mbwa huyu ndio, yani mambo ambayo hata hayawani hawana mambo kama hayo, na ndio watu wanaishi nayo katika ulimwengu. Na pale tuliposema kwamba tunapoacha mambo yanafanyika kwenye mazingira yetu na mujtamaa wetu na society yetu, tukayanyamazia, tukasema haya ni mambo ya kizungu tuwawachie wenyewe, au haya ni mambo ya kina fulani tuwawachie wenyewe. Huko kuwawachia wenyewe, wao tayari wanatupa messages kila siku, message inakuja kutoka kwao kuonyesha kwamba haya kumbe ni ya kawaida. Vizazi vitakavyokuja wanaona kwamba kumbe haya mambo ni ya kawaida. Mtu kuolewa na hayawani, kuolewa na mbwa ni kawaida, kupandwa na hayawani ni kawaida, kulala na mbwa ni kawaida, kulala na ng'ombe ni kawaida, kulala na mbuzi ni kawaida. Yani watu wanaishi kisha mpaka wakaenda kwenye mwanamke na mwanamke ni sawa, mwanamume na mwanamume ni sawa, mwanamke kujibadilisha awe mwanamume ni sawa. Kwa sababu ya kuachwa haya mambo yanaendelea na yanafanyika mbele ya macho yetu. Kwa ajili hiyo usra, familia katika Uislamu, msingi wa kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia amewafanyia na kuwatolea na kuwajalia muwe na wanawake waliotokana na wanadamu kama nyinyi. Kwanza, khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na Adam alayhi salam mwanamume, akamtoa na mwanamke akapatikana mwanamke. Sio amebadilishwa mwanamume akawa mwanamke, ametolewa mwanamke kutokana na mwanamume kwa sababu ya kudra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamzalisha kama vile alivyomtoa mwanamume ndani ya mwanamke. Na Maryam alayha salam, mamake Nabii Isa alayhi salam, hakuwa na mwanamume aliyelala naye wala kutangamana naye kindoa. Mwenyezi Mungu alimtoa Nabii Isa katika tumbo la Mama Maryam alayha salam, akamtoa kwa njia ya miujiza kutuonyesha kwamba kama vile nilivyomtoa Hawa kwenye mwili wa Nabii Adam ambaye ni mwanamume, naweza nikamtoa mwanamume ndani ya mwili wa mwanamke ambaye Nabii Isa ametokana na Maryam kwa njia ya mimba, lakini mimba ambayo haikuwa na uhusiano wa kindoa na mwanamume yoyote wala mtu mwingine yoyote. Kwa ajili hii Waislamu tunaamini hayo, na ndoa haiwezekani isipokuwa kwa jinsia tofauti kati ya mume na mwanamke. Hakuna matokeo yoyote ambayo itatokea kati ya mume na mume wala mke na mke wala hayawani na mwanadamu wala mwanadamu na hayawani. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala sharti ya kwanza ameweka, wala hakuna mtoto ambaye anaitwa babake ni mwanadamu na mamake ni jini, au mamake ni mwanadamu babake ni jini. Hayo hakuna. Hata yakizungumzwa watu watazungumza, lakini nidhamu hiyo katika Uislamu hakuna. Tayib. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwao. Hao wanawake nyinyi mumeumbiwa, yani wanawake na wanaume wakitangamana ndo kunapatikana utulivu wa kushibisha matamanio na hisia za kimwili na za kindoa. Mwanamume atakapokuwa na mke wake wa halali kwa njia ya halali ya ndoa, atakapotangamana naye kimwili, ndio pale atahisi kwamba yeye Yani hisia yake ya kimapenzi yameshiba kwa sababu imepata njia ya sawa ambayo Mwenyezi Mungu ametengeneza na ameita kwamba italeta utulivu. Ni njia sahihi ya mwanamume kutangamana na mwanamke. Tayib, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaleta yani akaweka kati yenu wanaume na wanawake mulowaoa mawaddatan wa rahma, mapenzi pamoja na huruma. Leo utanizungumzia mapenzi gani kati ya mwanamume na mwanamume wenye uhusiano wa kimapenzi? Yani mapenzi gani unanizungumzia? Ama mapenzi gani unatuzungumzia sisi kama Waislamu ati kati ya mwanamume na mwanamke kuna mapenzi? Mapenzi yapi? Naam, kuna mapenzi ya kiundugu, kuna mapenzi ya kiurafiki ya kiimani, kuna mapenzi ya kupendeleana kheri, kuna mapenzi ya kuheshimiana, lakini hutonizungumzia mapenzi ya kishahwa, mapenzi ya kimwili kati ya mwanamume na mwanamume. Nidhamu hiyo hakuna katika binadamu, si katika Uislamu tu. Ubinadamu hauamini wala haukubali mapenzi ya kimwili kati ya mume na mume, hakuna. Huo ni ushetani tu watu watakufanya basi tu, lakini hakuna mapenzi. Kisha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka na huruma. Yani huruma ni kwamba mwanamke atakapokuwa amekuwa na mume wake wakatangamana, wakapata mwanamke akapata mimba, mume akawa na huruma na mwanamke yule, akiwa mgonjwa, akiwa na anaona unyonge wake wa kike, anaona mwanamke, yani akawa ana huruma, kwa sababu mwanamke ameumbwa ni kiumbe dhaifu namna alivyo. Hatusemi kumdhalilisha wala kumfanyeni mnyonge, lakini kimaumbile yake ya mwili mwanamke ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya ulaini na hali ya upole na hali ya udhaifu wa umbile lake alivyoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwanamke ili mwanamume awe apate utulivu, litaskunu ilaiha. Taban, ikiwa mwanamume amepata utulivu na mwanamke naye ambaye atakuwa ni mpokeaji wa utulivu huo, lazima atakuwa naye pia na utulivu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anasema haya tumeyaweka wazi kwa watu wenye kufikiria, wenye akili ya kufikiria. Wenye akili ya kufikiria ni wale wanaoamini kwamba mwanamume atakapomuoa mwanamke ndio kunapatikana kizazi, na ndio kunapatikana mapenzi, na ndio kunapatikana matangamano ya kuhisi raha ya mwili unapotangamana na mke wako. Vile vile mwanamke akahisi raha hizo kutokana na mume wake aliyemuoa wa halali. Lakini hakuna, licha mwanamume na mwanamume, hata mwanamume na mwanamke ikiwa hawakutangamanishwa kihalali, raha hiyo haitopatikana, hata kama ni raha ya dakika 2-3. Baada ya hapo kila mmoja atabaki katika dhiki kwa kuenda kinyume na mafundisho ya Mola, kwa kuenda kinyume na maelekezo ya sheria ya Kiislamu, kwa kujihisi amefanya kosa na amefanya dhambi. Lazima atakuwa na shida katika moyo wake na mawazo yake. Lakini utulivu wa kikweli ni utulivu ambao umetulia kimwili, umetulia kimapenzi, umetulia huna madhambi, umetulia Mungu hajakasirika na wewe, wala hujamkosea Mungu, wala hujamkosea mwanadamu yoyote kwa kutembea na mtu mke wake ama nani wake ambaye si halali yako. Unaishi katika utulivu wa moyo uliofunikwa na utulivu wa mwili. Kwa ajili hiyo, hii ndio nidhamu ya Kiislamu katika ndoa. Na nidhamu ya kujenga familia katika Uislamu umezungumzwa na fuqaha mambo mengi sana. Kwanza tumefahamu kwamba hakuna ndoa ya jinsia moja katika Uislamu. Hii mambo ya kuletwa sijui LGBTQ, sijui mambo ya ushoga, jamani tusia pambe pambe kwa majina ambayo hayaonyeshi uchafu wala hayaonyeshi mshtuko. Mwenyezi Mungu ameita fahisha. Munaleta fahisha ambayo hamjawahi tanguliwa na watu, fahisha, uchafu. Sasa ukitutajia majina ya LGBTQ hata watu wanaona ni taasisi tu fulani tu, lakini zungumza kitu, huu ni uchafu wa liwat ambao watu wanatangamana mume na mume kufanya uchafu wa zinaa na mwanamke na mwanamke kufanya uchafu wa zinaa. Kwa hiyo ni liwat, ni ushoga, ni usago, ni nini, yote haya ni majina machafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kuwa ni chafu. Kwa hivyo hakuna nidhamu hii katika Uislamu. Nidhamu ya Uislamu yani familia ya Kiislamu yanajengwa kwa kulenga mambo matatu. Kwanza katika kuundwa familia ya Kiislamu, jambo la kwanza ni kuundwa familia ya Kiislamu kwa Kwa chaguo iliyokuwa mzuri. Chaguo inamaanisha ni mume amechaguliwa na mwanamke amechaguliwa, na hili tumelizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yuaolewa kwa mambo manne: kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya uzuri wake, na kwa sababu ya cheo chake, na kwa sababu ya dini yake. Tukaambiwa mchague mwanamke mwenye dini, kwa sababu usipomchagua mwenye dini, wewe mikono yako imeingia kwenye ufukara na kuangamia, kwa sababu umejiletea balaa nyumbani. Hakuna kusubiriana, hakuna kuvumiliana, hakuna kusameheana, hakuna kanaa, hakuna kutosheka. Mwanamke kama hana dini ni balaa, hata awe na uzuri gani na cheo gani na mali gani. Kwa hiyo nidhamu ya kwanza ya kujengwa familia ya Kiislamu ni kuchagua, ni chaguo. Sio umeenda tu umesafiri barabarani ukamkuta mwanamke ni mzuri, umempenda, basi umelala naye, umezaa naye, kuisha maneno. Nidhamu hii hakuna katika Uislamu. Hii ni mithaqi inayofanywa ikishuhudishwa familia ya upande zote mbili na Waislamu wakihudhuria, wakishuhudia yahalalishwe haya, uhusiano huu kuhalalishwa. Kwanza ni kuchagua, na kuchagua ni kwa mke na mume pia. Mtume anasema akija mtu kwenu ametaka kuposa kwenu na mumeridhika na tabia zake na dini yake, basi muozesheni. Kwa hiyo hapa pia imetajwa masala ya uchaguzi wa kuchaguliwa mwanamke mzuri anayesilihi na anayefaa, vile vile kwa kupewa kuozeshwa mwanamume aliyesilihi na anayefaa, sio mtu tu. Na mara nyingine watu wanashangaza, akija mtu wa dini asiyekuwa na mali anaweza akaregeshwa, kuambiwa bwana, dini sawa, lakini pesa, anaweza akaregeshwa. Lakini aje mtu mwenye pesa hana dini, dini hana chochote, bali hata sio kuwa na chochote, mavazi yake tu yaonyesha huyu ni mkora. Amekuja kwao kuna pesa, wana kazi, anaishi sijui nchi gani, ana kampuni ngapi, ana biashara gani. Ataulizwa, lakini sasa dini vipi? Utaambiwa dini atajifundisha tu, dini atajifundisha tu. Lakini pesa huwezi kusema dini anayo pesa, inshallah atatafuta. Pesa ziko sawa, mengine atatafutwa, lakini ikiwa dini iko, hakuna atakayekwambia mashallah mtu wa dini lakini hana pesa, pesa inshallah Mungu ataleta. Hakuna anayesema hilo. Lakini njoo aje mtu wa pesa hana dini, utaambiwa dini atajifunza baadaye, atajua tu. Yani ni kama kwamba watu wanalenga mada, wanalenga pesa zaidi au vitu vya kumalizika zaidi kuliko kulenga mambo ya maadili na tabia. Jambo la pili ni kuishi nao bil ma'ruf. Tumeambiwa mwanamke baada ya kuchaguana mume na mke ni waishi mume na mke kwa njia ya matangamano mema. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa matangamano mema. Matangamano mema ni Mwenyezi Mungu alizungumza akituambia waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, mukija kuwachukia kwa sababu ya tabia fulani, fa asa an takrahu shay'an, munaweza mukachukia jambo, wajaala Allahu fihi khairan kathira, lakini Mola akajalia ndani ya hilo mnalolichukia kukawa kuna khairi nyingi. Yani unaweza ukawa wewe umechukia kitu fulani kwa mke wako, tabia fulani, ukali fulani, ama kitu fulani. Mwenyezi Mungu ashatwambia musiwawache kwa sababu mmewachukia kwa sababu ya tabia hizo. Madamu ana dini, tabia ni kitu mbali ya ukali, ya kuwa na subra ndogo, kuwa na kadhaa, anaweza kuwa na maneno makali. Unaambiwa mnaweza mukachukia jambo, lakini Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake kuna kheri nyingi. Ulama wakasema maana yake ni kwamba mkitangamana nao kwa wema haikumaanisha kwamba uishi nao tu bila kuteta. Watu wanafikiria kuishi kwa wema ni bila kukosana au bila kuteta au bila kutoleana maneno, bali ulama wanasema maana ya kuishi nao kwa wema ni kwamba hata mukikosana makosa yenu yasiendelee, hata mukiudhikiana maudhiko hayo yasiendelee. Kila mmoja ajaribu kutafuta awe ni wa kwanza kumsemesha mwenzake, wa kwanza kuonyesha kwamba hasira zake zimeisha, wa kwanza kuonyesha kusema kwamba samahani. Mtu anaweza kuwa hajafanya kosa, lakini kwa sababu ya kutaka kuondosha ile hali ya hasira ndani ya nyumba akawa anakimbilia kusema samahani, hata kama yeye ndo amekosea au amekosewa, anaweza akasema samahani. Kwa hiyo tusiwe wazito kuambiana samahani kwa kuomba msamaha na kuwa wakweli katika kuomba msamaha, kwa sababu ya kuregesha hali ya kawaida ndani ya majumba yetu. Kwa hiyo waashiruhunna bil ma'ruf haikumaanisha musikosane, haikumaanisha musitete, lakini katika kuteta kwenu muwe munateta kwa wema, yani munakosoana na munarekebishana na munapatana. Munakasirikiana, hasira haikai muda, munamaliza, munarudi katika hali ya kawaida. Hiyo ndio maana ya waashiruhunna bil ma'ruf, sio musikosane kabisa. Ni mustahil nyumba ambayo Wenyewe hawakosani, mume na mke, baba na mama, watoto, ndugu na ndugu, lakini kuwe kila kitu ni kwa maarufu, yani imetokea ni hali ya binadamu, murudi katika hali ya kujirekebisha. Jambo la pili. Jambo la tatu ni almawadda warahma iliyotajwa katika aya. Ni misingi ya ndoa ya Kiislamu ni hii: kwanza kumchagua mke mwema na mume mwema, kisha kuwe na matangamano mema kati ya mume na mke. Mke ajitahidi kuwa mwema kimatangamano na mume naye ajitahidi kuwa mwema kimatangamano. Vile vile kuwe na mapenzi na huruma. Mapenzi yanaweza kuendelea kwa muda kwa sababu ya kuwa na uzuri fulani, tabia fulani, kitu fulani, lakini kila umri ukienda, yale mazuri au uzuri wa mtu pia unapungua. Uzuri wa sura na kusudia na wa kiumbo, si uzuri wa tabia. Uzuri wa tabia yatakiwa yaongezeke, lakini uzuri mwingine unaweza ukapungua kwa sababu ya miaka kwenda kuongezeka. Lakini Mola akaweka mawadda. Mawadda maana yake rahma. Mawadda ni mapenzi, yakipungua kunafuatiwa na rahma. Rahma maana yake unaweza ukamhurumia kwa kuwa huyu kweli alikuwa mzuri kwanza, lakini sasa umri umepeleka, amekuwa hali hii, lakini mimi nampenda na namhurumia. Anaweza kuwa ulipomuoa ni mzima, hana kasoro yoyote, akaja akapatikana na ugonjwa akapata kasoro. Hiyo kasoro unatakiwa uifinike kwa huruma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kati ya mume na mke. Hii ndio nidhamu ya familia katika Uislamu. Insha Allahu Ta'ala, katika vipindi vitakavyofuata tutaweza kukamilisha baadhi ya misingi ya ndoa katika Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.